Mtazamaji, hii ni VOT Media na karibu sana katika kipindi cha The Changers, kwamba mimi, wewe na sote kwa pamoja tunayo mabadiliko hasa. Lakini nikukumbushe kwamba mbali na kupata mijadala tofauti tofauti ya kina, taarifa za hapa na pale, siku zote huwa moja kwa moja tunasikiliza maisha ya kila mmoja na yana namna ya kutufunza. Na bila shaka hii leo tumepata bahati ya kuwa na Bi Sande Deus. Huyu ni mjasiriamali, lakini bila shaka alikuwa katika nafasi nzuri tu hasa katika masuala ya mifugo kama daktari wa mifugo. Lakini hapa katikati alipata changamoto nzima ya kuwa na mahusiano ambayo yalimfanya mpaka hii leo anaandika historia katika maisha yake. Mumewe alimkimbia baada ya kupata yeye ajali na akasema hapana, mimi siwezi kuwa na mwanamke mlemavu. Na wakati huo Bi Sande alikuwa ni mjamzito. Yapi ambayo yamejiri? Twenzetu moja kwa moja tukayapate kwa kina. Bi Sande, nikukaribishe sana katika kipindi cha The Changers. Moja kwa moja labda tukimzungumzia Bi Sande Deus, tunamzungumzia mwanamke wa aina gani hasa?
Huyu Bi Sande ni mwanamke mwenye watoto wawili.
Naam.
Nilibahatika kuwa na watatu, lakini mmoja alifariki kwenye ajali. Na katika familia tulizaliwa watoto sita, wa kike wawili, wa kiume wanne. Kwa hiyo mimi ni second born kwenye familia ya mzee Deus Kashalankola.
Na wewe ni mtoto wa ngapi hasa?
Wa pili.
Wa pili. Dada mkubwa tunasema.
Dada yuko wa kwanza, mimi wa pili. Wa kwanza dada, wa pili ni hapo anafuata watoto wa kiume.
Aha. Sawa, tuangalie sasa maisha yako kiujumla, mbali na kuwa mtoto wa pili katika familia hiyo ya mzee Deus. Hasa tumjue zaidi katika nafasi labda ya upambanaji, ni nani huyu Bi Sande?
Huyu Bi Sande katika nafasi ya upambanaji alikuwa daktari wa mifugo.
Hongera.
Asante sana. Lakini kwa sasa ni mjasiriamali ambaye nafanya sana sana shughuli nyingi zinajiajiri private kwa ajili ya kutibu mifugo hapa na pale. Na nilifungua duka langu la pembejeo mifugo na kilimo. Kwa hiyo natoa ushauri kwa wafugaji na wakulima pia.
Aha. Ulisema ulikuwa ni afisa mifugo hasa.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani, na labda kwa upande wa hapa mkoa huu wa Mwanza ilikuwa ni wilaya gani?
Mkoa huu wa Mwanza nilikuwa wilaya ya Misungwi, niliajiriwa 2010. Kwa hiyo toka 2010 na miaka 10 kazini. Mpaka nilipoamua kutoka huu mwaka 2022.
22. Na baada ya hapo sasa tunamuitaje huyu Bi Sande kama
Huyu Bi Sande tunamuita daktari lakini private.
Aha. Na mjasiriamali sasa hapo.
Veterinary private. Yes.
Hongera pia.
Asante.
Kipindi cha The Changes moja kwa moja kimekutana na wewe. Bila shaka una mambo mengi sana ya kumwambia mtazamaji wetu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kipi ambacho umepitia hasa katika maisha yako kiujumla sasa hapo?
Maisha yangu kiujumla kwa kweli nimepitia changamoto nyingi. Baada ya kumaliza nilisoma Jitegemee sekondari. Baada ya kumaliza pale niliolewa. Niliolewa Uchagani huko Rombo. Nikafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Vanessa. Vanessa Lucas Mlingi. Baada ya hapo nilipata matatizo kidogo kwenye ndoa, tukawa tumetengana na Bwana Lucas.
Matatizo kama yapi hayo?
Matatizo, mwanamume stili alienda kusoma, akaniacha ukweni. Kwa hiyo ukweni nilipokaa tukashindwa kuelewana na mama mkwe.
Aha.
Basi mimi kwa sababu niliolewa bado mdogo stili, nikafanya uamuzi wa kwamba sasa niende nyumbani kwa wazazi, mume akirudi atafanya nini? Atakuja anichukue.
Mara nyingi watu wanasema kwamba mawifi ndo
Sasa mimi nilikutana na changamoto ya mama mkwe.
huwa wakorofi sana. Okay. Unaweza kutupa picha alikuwa ni mama wa aina gani?
Mama mkwe wangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Ila baba mkwe alikuwa anafanya kazi bima ya nyumba. Wakati huo National Housing, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi muda mwingi nilikuwa ni mtu wa nyumbani. Sasa mazingira niliyolelewa mimi na niliyokwenda yalikuwa ni tofauti. Kule kuna kulima bustani, kuna kuhudumia nguruwe, sijui kuku. Mimi nikaona kama zile kazi sasa wananiova.
Mbona nyingi hivi?
Nalala labda saa 5, saa 11 lazima asubuhi umeamka hivyo. Kwa hiyo nikakuta yule mama anamkwaza kwa sababu siendi na lakini pia namshukuru kwa sababu alinifundisha kazi. Kuanzia hapo naweza kuishi na mtu yoyote kutokana na mafunzo niliyopata kwa yule mama.
Yoyote. Okay. Katika baadhi ya mila zetu za Kiafrika, Na sana sana huyu mwanamke akiolewa, pindi anapoenda kuishi kwa wakwe, basi hapo ndo wanasema ndio kipimo cha huyu mwanamke kwamba je, anaweza kazi, anaweza kutwanga, anaweza kuchota maji na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Au la.
Lakini kumbe tunasema kwamba kwa namna moja ama nyingine, sawa unamfundisha kazi, lakini kama vile unamkandamiza hivi.
Unamkandamiza.
Baada ya hapo ilikuwaje? Na mlikuwa mnawasiliana sasa na mume?
Na mume alikuja. Alipokuja baba akasema inabidi tuende tukakae mezani tuyaongee. Kwa hiyo nikatoka kule na mzee tukaja. Kufika ukweni wakasema kosa alilofanya aliondoka bila kuaga. Kwa hiyo hatuwezi kumpokea tena. Basi baba akawa hana jinsi. Na mwanamume yuko pale, mama anachoongea ndicho.
Ndio.
Ikabidi nirudi nyumbani. Still nilivyorudi nyumbani wakati nimekaa, baba akawa amenitafutia tempo Secret Hotel. Nilikuwa receptionist pale.
Wow.
Nikafanya kazi kama mwaka mmoja. Nikiwa kazini Secret ikaungua moto. Mwaka gani sikumbuki ule ulikuwa. Baada ya kuungua moto na maana nikarudi nyumbani, kazi ikawa imefanya imeisha. Baba akaniambia anyway, kwa kuwa kazi imeisha sasa uende chuoni. Huwezi kukaa tu hivi hivi idle. Nikatafutiwa chuo, nikaenda chuo cha mifugo Liti Tengeru Arusha. Nikasoma pale miaka 3. Wakati niko mwaka wa mwisho, nikawa nimeconceive. Sasa mimi nilikuwa rais wa chuo pale Tengeru Arusha. Kwa hiyo kutokana na hilo tayari nikaonekana mimi nimevunja, na maana jamii inayoniangalia kama rais wa chuo tayari tumeijengea na dhana mbaya.
Na utaratibu husika. Yes.
Ikaonekana natakiwa niende nikaandikiwa sasa barua ya kutoka chuo. Nikarudi nyumbani mimba ikiwa kama ni miezi 7. Nilikaa miezi 2, nikaa nimejifungua nikapata mtoto wa kiume. Na yule kijana pia ambaye alinipa mimba naye akawa ametolewa chuoni.
Okay.
Basi kwa hiyo nikaa miezi 2 baada ya kujifungua nikaendelea na maisha ya nyumbani sasa, nimeshakata tamaa. Lakini mtoto akiwa na miezi 3 nikapigiwa, unatakiwa kurudi chuoni ukamalizie. Sababu ilikuwa nilirudi Januari, mtihani nilikuwa nafanya mwezi wa 5. Kwa hiyo alinipa interview ya miezi 4 ya kujiandaa. Mtoto ikabidi nimwache, mama alikuwa amepata stroke. Nikamwacha mtoto, ikabidi niende chuoni.
Na ulimwacha kwa mazingira gani ikiwa mama alikuwa na matatizo?
Kwa kweli nilimwacha mazingira magumu kwa sababu mama ana stroke. Dada yangu pia mume wake alikuwa entertain, aliona kama nimekosea, kwa nini nimebeba mimba wakati ni mke ambaye nishaolewa. Kwa hiyo ibidi nitafute mtubaki wa kukaa na mtoto wangu. Na mtubaki akakubali, lakini siku ambayo dada yangu alipoenda kumuona mtoto akakuta mtoto amechange. Amekuwa kama anakwasha koo.
Oh.
Ikabidi sasa mama akamwambia sasa akifa mtoto takulaumu wewe, maana mke wasichana wawili, kwa nini unakubali mtoto aendelee hivyo? Kwa hiyo ikabidi amchukue. Lakini alipomchukua akanipigia, inabidi utafute house girl. House girl wangu hataweza kuhudumia watoto wawili nikiwa chuoni. Ikabidi nitafute Arusha msichana wa kazi nimtume. Akaja Dar es Salaam Mbagala, akawa anaishi naye pale, mama ndiye akawa analipa mshahara wa yule msichana. Kwa sababu ni miezi ilikuwa sio mingi, miezi 4 wa 5 nikawa nimemaliza chuo. Tulivyomaliza chuo tu na posti zikatoka moja kwa moja. Unatoka chumba cha mtihani tayari unatakiwa kwenda Mwanza kuripoti wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka unakuja Dar Temeke pale ofisi zetu ndio ziko pale za veterinary office. Nikuchukua barua nikaja kuripoti kazini. Kwa hiyo nilipoti mwezi wa 10 tarehe 1 mwezi wa 10. Nilikuwa nakaribia na uchaguzi.
Mwaka 2010.
Na 10.
Okay. Kwa hiyo moja kwa moja ukapangiwa wilaya ya Misungwi.
Sungwi,
Maisha yalikuwaje sasa kufika hapa mkoani Mwanza? Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikafika nikapangiwa wilaya ya Misungwi, kijiji nikapangiwa Bukumbi, kata ya Ideteme.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo nikafanya kazi Bukumbi, nikaendelea na kazi, baadaye nikaja nikakutana na Baba Karen. Tukaendelea hivyo, baadaye ule mwaka kutimiza mwaka si lazima unaenda likizo.
Ndio.
Nikaona sasa na mimi nichukue hii nafasi kwenda likizo. Kwa hiyo nienda Dar es Salaam likizo, nikamaliza likizo yangu. After likizo sasa narudi Mwanza.
Mwanza.
Nikiwa narudi Mwanza ndo nikapata taarifa za ugonjwa za babu wa mtoto
Na babu wa mtoto sasa alikuwa anaishi wapi hapa?
Bariadi.
Aha.
Alikuwa anaishi Bariadi. Alikuwa anasumbuliwa na sukari.
Ndio.
Unaona? Mimi baada ya kujifungua yule mtoto, jina likatumwa tu kutoka kule kwamba aitwe Samuel. Lakini still mimi sikujua Samuel ni nani, kumbe ni yule mzee. Unaona? Kwa hiyo akaniambia huyu mzee anaumwa lakini anadai sana mjukuu wake anataka amuone.
Amuone.
Nikawashirikisha nyumbani wakaniambia hakuna hicho kitu. Toka umezaa umepata shida ambayo hatujawahi Basi nikaona nisibishane nayo, ila kwa kuwa nitakuja Mwanza nitakuwa sina mtu wa kunizuia, nitaenda. Kwa hiyo niliingia leo kutoka Dar, kesho yake nikajiandaa nikaenda Bariadi.
Mm. Bariadi.
Tukiwa njiani tukapigiwa simu, huyo mzee amefariki.
Mhm.
Basi tukaona kwa sababu tulikuwa njia hiyo hamna shida. Tukafika stendi tukaja kupokelewa. Mtoto wangu alikuwa amefanana sana kule kwao. Kwa hiyo tuliposhuka stendi tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Walipomuona tu mtoto wakajua ndio hao hapa.
Mm.
Wakaja wakabeba mtoto, tukapanda pikipiki, alitufuata na pikipiki. Tukafika mpaka nyumbani.
Mm.
Nyumbani tukakuta ndio wanajiandaa andaa, tulilala siku moja. Kesho yake ndio tunaenda kuzika.
Mhm.
Unaona? Basi wakati tunaenda kuzika, Shema akaniambia usihangaike kupanda magari ya watu, lakini kusudi lake la nisipande magari, mke wa yule jamaa alikuwepo. Kwa hiyo akahofia kunaweza kukatokea tatizo, kwa sababu alisema yule mama kule alikuwa hajawahi kuzaa hata mtoto mmoja.
Hata mtoto mmoja.
Lakini baada ya mimi huyu kupata ajali kufa na yeye, baada ya miezi miwili mitatu akaconceive.
Ya, sasa hapo naona sasa ndo story inakuja, lakini tunasema kwamba story hii ina hisia ndani yake. Baada ya shughuli sasa ya msiba kiujumla, mambo yalikuwaje? Tuanzie hapo.
Baada ya shughuli za msiba tukatakiwa kwenda kuzika kijiji kingine kutoka pale.
Mm.
Tukaenda kuzika. Ina maana wakati tunatoka kwenye kuzika, sisi ndio tukapata ajali ya kugongwa na fuso. Wakati tunatoka makaburini kuzika.
Mhm. Mlikuwa mnarudi huku Mwanza au bado mlikuwa?
No, tunatoka kwa sababu tulitoka pale Bariadi Somanda, tukawa tunaenda kuzika somewhere kijijini kwao kwenye malalo yao.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo watu walipokuwa wanarudi, yeye akaniambia subiri tutarudi na hii pikipiki, usipande magari.
Pikipiki. Eh.
Nikamwambia fine. Watu wakaanza kurudi, sisi ndio tukawa nafikiri wa mwisho mwisho na pikipiki. Kwa hiyo tumetoka kule kagiza kanaanza anza.
Mm.
Wakati tunaingia kwenye lami ndio tunakutana na fuso. Unaona, uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Kwa hiyo pale ajali ikawa imetokea, mtoto akatupwa huko, shemeji, kila mtu alitupwa sehemu yake still.
Mm.
Lakini baadaye mimi nikamwambia naomba mnitafutie mtoto kwa sababu ni mgeni, asije akawa kwa akili yangu nijua amepotea pale. Baadaye wakaniletea amelala, ila alikuwa amepasuka hapa, anatoka damu puani, mdomoni. Nikajaribu kumuita, kumsemesha, aongee. Unaona? Baadaye nikasikia mama anasema huyu dada hajui mtoto ameshafariki. Nikamwambia nipeni tu, kweli wakawa wamenipa, namsemesha lakini ndio hivyo aongee kwa sababu sijawahi kuona tukio kama hilo. Baadaye tena nikaona wamekuja walikuwa msibani. Walipofika nikamwambia naomba simu nimjulishe mama yangu. Wakanipa simu. Nikiwa nimekaa pale chini. Nikampigia mama, nimepata ajali mbaya, mtoto yuko hapa amekufa. Mama nisikia tu ameshtuka akakata simu. Kumbe alipokata simu akawa amefariki kwenye kiti huko huko Dar es Salaam.
Mm.
Akawa amefariki.
Nice, pole sana.
Asante.
Ni nani aliyekupa taarifa kwamba mama ndo?
Ya kwa hiyo, sikupata taarifa yoyote pale.
Mhm.
Kwa sababu baada ya pale nilipelekwa hospitali hapo Somanda. Baadaye wakasema huyu mtu kaishiwa damu, anatakiwa, nikawa nasikia na misikiti inatangaza watu waje kutoa damu na nini hivyo. Baadaye mimi lakini akili yangu ikawa iko sawa, bado sijapoteza. Nikamwambia naomba mtoto. Yule mama akaja akaniambia mtoto amefariki, tumeshamweka mochwari. Lakini sasa kwa akili ya haraka sikuweza kugundua kwamba mtoto atakuwa amefariki. Baadaye wakasema inabidi tumhamishe tumpeleke Bugando. Sasa wakati wananihamisha ndio nikapata ule uchungu. Naondokaje namwacha mtoto huko ni ugenini?
Mhm.
Nikalia sana kwenye gari. Yaani nililia sana kwenye ambulance. Nikawaomba msinipeleke kwanza. Wakaniambia hamna, tutakusubiri, hatutazika mpaka uje. Kwa hiyo niliondoka napiga yowe nalia kwenye gari, lakini kufika humo njiani naona nikawa nimepoteza.
Mhm. Fahamu. Lakini baada ya ajali kutokea, labda kuna kiungo chochote ulihisi labda hakiko sawa?
Yaani baada ya ajali kutokea mimi sikuhisi chochote wala maumivu nilikuwa sisikii. Ila nilikuwa naona, nilikuwa nimevaa jeans. Nikawa naona jeans imekatika, damu ile nikitaka kuinuka siwezi.
Mm.
Narudi nakaa. Nikitaka kuinuka nashindwa. Kumbe mfupa ilikuwa imetoka, imebaki, imevunjika, imekatika, imebaki pale kwenye ajali. Lakini mimi nilikuwa sifili chochote. Nafikiri labda nimekufa ganzi, I don't know. Lakini kufika hospitali jeans waliikata na mkasi. Kwa hiyo nikawa naona mifupa ilivyojitokeza hivi juu, lakini akili yangu iko kwa mtoto, siwazi hapa kwenye mguu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baadaye wakachukua kama ni kiupio, walivuta mguu kwa nguvu, nilisikia maumivu, nililia sana. Wakasema wanauandaa kwa ajili ya safari, kwa kuwa umevunjika mara tatu njiani utakuwa unacheza cheza, kwa hiyo wakajaribu kuufunga.
Mhm.
Kwa hiyo nilienda na maumivu makali, huku wamenitundikia damu, sababu mishipa ilikuwa haipatikani, wakanitundikia kwenye jebu la veni. Unaona? Kuja kufika Mwanza Bugando, nikaa sijitambui tena.
Mm. Pole sana.
Asante.
Mhm.
Lakini baadaye nikaamka, Nilipoamka ndo nilikuwa naingizwa nafikiri chumba cha upasuaji. Tayari na watu walikuwa wameshanizunguka akiwemo baba Karen, dada zake au kina Sesi nani. Lakini nilikuwa nawaangalia tu sijui kinachoendelea. Kwa hiyo niliingizwa kwenye operation saa 2 asubuhi. Tulifika saa 2 nafikiri au saa 1 Bugando. Kwa wenyewe wanavyosema kwenye operation nilitoka usiku.
Okay.
Saa 2, lakini nilipotoka hali ikawa mbaya kwa sababu nilitoka nikawekwa namba 7. Baadaye hali ikachange. Kwa hiyo nikapelekwa ICU. Nikaa ICU sijui ni siku ngapi, labda wiki 2. Ina maana hata msiba nini yote vitu viliisha kama kawaida.
Na haukujua chochote ambacho kinaendelea.
Sikujua chochote. Ila sasa nilivyorudishwa kwenye wodi ya kawaida, wakaja sasa kuniona. Message ikawa inaingia sababu walininunulia simu nakaa nayo. Pole kwa kufiwa na mama, lakini mimi nawajibu sikufiwa na mama, nimefiwa na mtoto.
Na mtoto, kwa sababu ulikuwa sasa haujui chochote.
Sielewi chochote. Na hata walipokuja wakaniambia kwamba nimefiwa na mama, bado sikuwa yani haikuniingia kusema niumie nini. Mimi niliendelea kuumia kwa sababu ya mtoto.
Na mtoto.
Kwa hiyo ikafika wakati wananichoma sindano nalala. Lakini ikiisha ile sindano nikiamka naalilia mtoto. Wanamchoma tena na kwa hiyo nikaishi hivyo. Baada ya muda kama mwezi nikawa natapika wakati wote. Na lakini na catheter na still nilikuwa nimeumia uti wa mgongo, kwa hiyo nilikuwa siwezi kuinuka kukaa. Nitaka kuinuka mtu lazima aje nyuma yangu akae, lakini napiga kelele sana ya maumivu. Wanakulisha, wakimaliza unarudi kulala. Baadaye dokta akaniambia mbona unatapika sana? Wakahisi labda zile fragile wanavyotundikia vile vichupa vimekuwa sio vizuri kwangu. Kuja kunipima wakakuta ni mjamzito, mimba ina miezi 2, na wenyewe wakabaki wanashangaa. Kwa hiyo ikabidi catheter wafanye nini?
Wanashangaa.
Waitoe, sababu catheter ilikuwa imewekwa lakini yenyewe ilikuwa inaleta damu tu. Damu zikijaa wanaenda wanamwaga. Unaona? Sasa sijui Mungu pale alifanya muujiza upi kwa kweli, kila siku najiuliza.
Ni muujiza.
Ni muujiza kabisa. Nilitafuta Mungu amesimama sehemu gani nikakosa majibu mle kwenye wodi.
Sasa hapo sasa, mtazamaji, tunahitaji sasa kufahamu mimba haswa ilikuwa ya nani, kama unakumbuka,
Mimba ilikuwa ya huyu mtu ambaye nilikuwa naishi naye ambaye anaitwa Sebastian Zakari.
ambaye sasa tunasema ndo mtoto.
Ndio mtoto wake baba Karen huyo.
Ehe.
Ndio mwenye mimba.
Okay.
Kwa sababu ndio nilikuwa naishi naye mpaka natoka kwenda Bariadi.
Walipofanya vipimo wakakugundua sasa ni mjamzito, ushauri gani walikupa na maisha yaliendeleaje hapo?
Hamna ushauri walionipa, waliniambia tuendelee kuangalia kama itakuwa. Kama itakuwa disturbed tutafanya nini? Itabidi tukusafishe.
Taitoa.
Wenyewe target yao kubwa ilikuwa ni kunisafisha baada ya hapo. Unaona? Lakini mimi niliendelea tu, kwa sababu niko tu kitandani, unakula, unalala hivyo. Siku zikaenda, baba Karen muda mwingi alikuwa anakuja kuniona, muda mwingi sana. Lakini tulipomwambia hili swala la mimba, akaonekana kama limemdisturb. Akasema haiwezekani, mimba sio yangu, utakuwa umepewa na madaktari Bugando, sio ya kwangu kabisa. Kwa hiyo na kasi ya kuja kuniona ikaanza kupungua.
Kupungua.
Unaona? Na baadaye tena nilipoona kasi imepungua, nikaomba waniruhusu niende nyumbani niwe naonana naye basi kwa karibu.
Yes.
Unaona? Dada yangu mmoja akaniambia hapana, lakini nikang'ang'ana kabisa kwa kulia. Wakanikubalia.
Ukaenda sasa nyumbani.
Nikaenda nyumbani na mimba yangu. Nikafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikakuta vitu walikuwa wakufunga vya mtoto vipo. Kwa hiyo nikaanza msiba upya pale ndani.
Moja.
Alivyosikia hivyo ikabidi aje kwa ajili ya kuni please nisiwe nalia muda mrefu. Kwa hiyo tukakaa naye kiasi fulani pale nyumbani. Lakini wakati huo jua yeye alikuwa ni Mission Town, hana kazi yoyote.
Naam.
Kwa hiyo akiwa pale ndani akaniomba, naomba mimi unipeleke shule VETA nisome, mimi ni dereva ila sijasomea na sina cheti. Mimi nikaona well and good kwa sababu mimi nimeshakuwa wa kulala, basi itasaidia. Kweli nikachukua hela, nilikuwa na hela ya kutosha benki. Baba alikuwa ananiingizia hela wakati wote na mshahara upo. Nikamtolea akaenda akalipa, kweli akaanza kwenda chuoni. Si waga ni wiki 2 si 3 kitu kama hicho. Akamaliza akapata cheti. Akaniambia natakiwa leseni 45,000. Nikatoa hela akapata. Kuna kazi imetokea natakiwa 600,000 Moili. Nikamtolea 600,000 nikampa. Alivyopata sasa kazi, alivyoenda ruti ya kwanza kurudi akaniambia nikwambie kitu, siwezi kuendelea kuishi na mlemavu. Unaona mambo yakabadilika sasa kabisa.
Hawezi kuendelea kuishi na mlemavu.
Hawezi kuendelea kuishi na mlemavu.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha The Changes. Moja kwa moja tunaye Bi Sande.
Deus.
Deus.
Deus. Bado story anatupa ni nyingi sana, zinasisimua, lakini tunaendelea kujiuliza maswali mengi. Nilikuwa na sisi tu mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa akasema kwamba mimi sitaki kabisa masuala haya ya kuishi na mlemavu, na isitoshe sasa hapo una ujauzito.
Mimi siwezi kabisa. Na ujauzito.
Ulijisikiaje?
Niliumia sana na nikawa ni wakulia kila siku, saa nyingine nikawa nazimia. Nakuta natoka povu tu mdomoni. Yaani nilikuwa nalia kwa uchungu kwa sababu sasa sina mtu wa karibu wa kunibembeleza. Nilitegemea yeye awe ndio faraja yangu, lakini sasa akageuka.
Mfariji.
Baadaye sasa nikawa no way. Natakiwa nisimame mimi kama mimi, maisha yaendelee, kwa sababu waliniambia tofauti na hapo pressure itakuja. Nilikuwa na pressure wakati wote inakuwa iko juu. Utakufa, utakosa mtoto na wewe hivyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia nikiwa mgonjwa vile vile na hali ile nikaamua kuanza kunywa pombe.
Na kutokana na msongo wa mawazo.
Nikawa naagiza kreti inaletwa ndani kwa sababu wakati ule siwezi kumove. Unaona? Nikaendelea hivyo, lakini baadaye yeye sijui alifikiria nini, akaniletea mganga wa kienyeji wa kuunga mifupa kutoka Ukerewe.
Ndio. Na wakati huo unaendelea na matibabu haya ya hospitalini.
Naendelea na matibabu na kuja Muhimbili kila siku physiotherapy kwa ajili ya mazoezi. Mganga akaniambia sasa niache kwenda kwa physiotherapy, yeye atakuwa ananiunga kwa kutumia mikono na dawa. Kweli akaniambia uache gongo utumie hili. Kwa kweli nikaendelea kupata relief kupitia yeye. Lakini siku ya siku akaniambia natakiwa mguu tuukunje, ulikuwa ukunji. Na maana nilikuwa nitaka kukaa lazima wewe huko unishikilie, nikae mguu ukae hapa juu ya meza. Ndio mimi nikae. Unaona?
Mguu wa kushoto, mguu wa kulia.
Kwa kulia unaona sina goti.
Okay. Kwa hapo ni vyuma.
Ni vyuma tu hivi. Hivi nikiinua hivi utavisikia vinalia tu. Unaona? Basi siku moja akaniambia inabidi mguu tuukunje kwa kutumia hizi dawa. Vile nikiwa na tumbo. Akaniambia nilale kifudifudi yako. Alivyoukunja kwa nyuma kumbe ndani haujapona, ukachanika vyuma vikatoka vyote nje.
Oh.
Nilipata maumivu makali sana, hata kwenye ajali sikupata maumivu ya vile. Kwa hiyo nililia sana, lakini naendaje Bugando nawaeleza nilikuwa nafanya nini. No. Kwa hiyo kwa sababu Bukumbi hospitali kulikuwa kuna madokta na wafahamu, nikawapigia. Wakaja sasa wenyewe kufanya marekebisho. Kwa hiyo nikawa tena nimerudi upya kulala siinuki. Drip pale pale kila kitu, lakini mimba inaendelea kukua. Baadaye nikapata lilifu, mganga akaondoka, lakini mguu kuanzia siku hiyo ukawa unafanya nini? Unakunja. Kwa hiyo nikawa na uwezo wa kukaa sasa kama hivi, kwa sababu nilikuwa sikai hivi.
Yeah.
Lakini maumivu bado yapo na kidonda bado hakijawa sawa. Unaona? Basi kwa wakati naenda kliniki pale Bukumbi wakaniambia usihangaike kuja kwenda Bugando, utakapo ikifika tarehe 28 uje ulazwe, 29 tukupasue. Unaona?
Ili sasa ujifungue.
Nijifungue, muda umefika. Lakini wenyewe waliwahi kabla. Hiyo tarehe 28 ambao walisema niende kulazwa, nikaumwa uchungu asubuhi. Unaona? Kwa hiyo ikabidi nijiwahi nifanyeje? Niende mwenyewe.
Ulijipeleka wewe mwenyewe.
Kusema sasa naumwa uchungu nafanyaje? Nilijaribu kuvumilia, lakini nikasema kwa hali yangu nilionayo na magongo itakuwaje nikiumwa usiku na niko mwenyewe ndani. Na nikampigia Bakari, ninaumwa, akaniambia mimi havinihusu, tafuta wa kumpigia simu. Akazima na simu. Basi kwa kweli nilienda hospitali, nilifanyiwa operation, nikapata mtoto Karen. Nililia wiki nzima.
Kwa furaha sasa.
Yaani sielewi nini kilichofanya.
Kwa furaha, kwa huzuni, tunasema mchanganyiko sasa.
Yaani kwa furaha mchanganyiko, nikawa naona kama ile aliyekufa ndio huyu labda ametokea tena, lakini nikiambiwa na mbona ni wa kike.
Oh.
Lakini mshangae Mungu, siku mimi nimejifungua Bakari nalipata ajali. Siku hiyo nilifanyia operation.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo akagonga ukuta wa ofisi akafukuzwa kazi siku hiyo. Umeona Mungu? Kwa hiyo mimi manesi alikuwa ananiambia tumpigie, akampigia, akaambia niacheni mimi nimepata ajali msinisumbue. Hivyo. Basi halmashauri ikabeba ule mzigo, wamama wakawa wanapokezana, leo anakuja kukuhudumia huyu, kesho yule. Nikaa wiki mbili kwa sababu pressure ilikuwa inanisumbua nikavimba. Unaona? Lakini baada ya hapo nikawapigia mimi Dar es Salaam nilikuwa sijawapigia kwamba nina mimba. Niliogopa nasemaje kwa hali niliyokuwa nayo.
Ndio.
Nikampigia baba akanishangaa. Akaniambia na akanikatia tiketi ya ndege. Akaniambia yani fanya juu chini upate usafiri ukufikishe airport uje huku ndio utapata kuhudumiwa. Kwa hiyo still wenyewe walilipokea hilo kwa furaha, wakaona kama Mungu kanifuta machozi.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nategemea kwamba watanifuta Foka, kwa nini mmezaa tena?
Fanya hivyo.
Umeona?
Aha. Na nitaka kufahamu kwamba baada ya kujifungua Karen, afya yake kiujumla ilikuwaje?
Karen nilijifungua akiwa na afya nzuri, yaani Mungu alitusimamia kwa kweli.
Na wewe ulijifungua ni salama?
Safi, kwa operation walinipasua, lakini huwezi amini.
Salama kabisa.
Nilitoka hospitali na operation yangu, nachukua kiti nakaa, nafua nepi za mtoto, naanika nikiwa nasubiri kesho kutwa kwenda wapi? Dar es Salaam. Yaani niliamua sasa kukaza moyo. Nikawa sina jinsi, hata nikisema nilegee, nilie, niko sina msaada.
Ndio uko mwenyewe.
Kwa hiyo nikasema siwezi kusumbua mtu. Nafua nikiamua nimesimama, mshono usisumbue na mguu, naanika, narudi na. Nilichofanya nilinunua nepi nyingi kama dazeni 4 hivi. Kwa hiyo unakuta zinakuwa nyingi. Unafua ndani kidogo kidogo, unatoka unaanika. Lakini nilikaa siku 3. Siku ya 4 nikafanyaje? Nikapanda ndege, nikafika Dar es Salaam airport, nikakuta baba ananisubiri.
Kaondoka.
Still baada ya mama kufa baba alioa.
Mwanamke mwingine sasa.
Mwingine alikuwa naye kabla. Naona baada ya mama kufa akaamua afanyeje, afunge ndoa. Kwa hiyo ndo nilimkuta naye. Lakini kwa akili yangu nilijua nitamkuta mama airport. Unaona? Lakini nikakuta sivyo. Nililia sana airport. Sana.
Uliuliza kwamba
Sikuuliza, wala sikutaka maswali, sikutaka kuuliza, ila nikapata picha.